Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya notification ili kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 pindi tu pale zinapokuwa zikitokea au zikijiri toka kona mbalimbali ya dunia, iwe ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa hapa Rock Media, kituo chako pendwa kabisa hiki cha michezo, kituo chako bora kabisa hiki hapa kinakuwa kinakufikishia habari zote za michezo pasipo kuhangaika wala kusumbuka wala kutafuta mahala kwingine kokote kule, ila hapa hapa Rock Media unakuwa unazipata habari zote za michezo zenye ukweli wa takriban 100% na zenye ubora wa hali ya juu kabisa, ili usiwe unaendelea kupitwa na habari zote za michezo pindi tu pale zinapokuwa zikitokea. Unachotakiwa kufanya kama unatumia simu yako ya mkononi ama kifaa chochote ambacho unatumia kunisikiliza mimi, bonyeza tu maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe kama utakuwa umeona hapo, kisha bonyeza na alama ya notification, na maanisha bonyeza na hicho kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni. Hapo tayari utakuwa umeshajiunga kwenye familia janja kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania, na utakuwa hupitwi na habari zote za michezo saa 24 pindi tu pale zinapokuwa zikitokea. Fanya hivyo sasa ili kuwa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikijiri. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi, we shabiki yangu, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani. Kama uko ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani. Kama uko ndani ya Tanzania, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka mkoa gani. Na kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka nchi gani, nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, tunaweza kushare naye mambo mawili matatu, tukaweza kubadilishana mawazo na kubishana kwa hoja. Bana, tunafahamu ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho itaweza kuendelea ili kukamilisha raundi 15, na tunafahamu timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mpaka sasa wenyewe ndio tayari wameshacheza michezo takriban 15, huku timu zote zilizobaki zimeweza kucheza michezo takriban 14, na hapo kesho ligi kuu soka Tanzania bara itaweza kuendelea na timu ya wananchi Da Young African hapo kesho itaweza kudondoka pale mkoani Morogoro kwenye uwanja wa Manungu FC, Manungu Stadium, kwenye majira ya saa 10 jioni itaweza kuwakabili Mtibwa Sugar, na tunafahamu timu ya wananchi Da Young African msimu huu iko vizuri sana mpaka sasa, iko pale juu kileleni ikiwa na pointi zake kadhaa na ikiwa mpaka sasa haijapoteza mchezo hata mmoja, na hapo kesho tutegemee kuona mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Da Young African, na tunafahamu hizi timu zikiwa zinakutana huwa mchezo wao ni mgumu sana, na tunafahamu timu ya wananchi Da Young African ina takriban misimu mpaka sasa, ina misimu mpaka kama minne hivi haijaweza kuifunga Mtibwa Sugar ikiwa nyumbani. Sasa nataka nikusogezee kikosi ambacho kimeweza kuaminiwa na kocha mkuu kabisa wa timu ya wananchi Da Young African. Hapa namzungumzia kocha Nabi. Kikosi hichi ameita kikosi cha maangamizi, na ameweza kupanga na kupangua na kuona wachezaji ambao wanafaa hapo kesho kumletea matokeo. Nisikilize kwa makini, alafu upite kwenye uwanja wa comment uniandikie maoni yako, uniambie kwa kikosi hiki, je, timu ya wananchi Da Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar wataweza kushinda mabao takriban mangapi? Golikipa namba 1 atakaa Djigui Diarra kama ilivyo kawaida yake, na tunafahamu Djigui Diarra ni golikipa mzuri sana, huwa anafanya kazi kubwa sana akiwa golini. Beki namba 2 upande wa kulia atapiga Paul Boxer, na tunafahamu uwezo wa Paul Boxer ni mkubwa sana na huwa anafanya kazi ya kuaminika sana. Na mchezaji namba 3 ama beki namba 3 atapiga Farid, na tunaelewa uwezo wa Faridi Musa, ana uwezo mkubwa sana kwenye swafu ya mabeki upande wa kushoto, Faridi huwa anaweza kuimudu. Na namba 4 atakipiga kapteni, hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, kaka mkuu huyu wa timu ya wananchi Da Young African, na hapo kesho ataweza kuingia na kucheza nafasi ya 4. Namba 5 atakipiga Bangala. Tunafahamu uwezo wa Bangala ni Mkubwa sana, na hili ni ingizo jipya kabisa la timu ya wananchi Da Young Africa, na huwa anafanya kazi kubwa sana akiwa uwanjani. Namba 6 atakipiga Zawadi Mauya. Tunaelewa uwezo wa Zawadi Mauya ni mkubwa sana, na mpaka sasa mimi naweza nikasema ni namba 6 bora sana hapa nchini Tanzania. Na namba 7 atakipiga Khalid Aucho, daktari wa mpira huyu. Tunaelewa uwezo wa Khalid Aucho ni mkubwa sana, na huwa anafanya kazi kubwa sana akiwa uwanjani. Namba 8 atakipiga Morocco. Tunaelewa uwezo wa Jesus Morocco ni mkubwa sana, pia naye hapo kesho ataweza kuanza kwenye safu ya ushambuliaji. Namba 9 ataanza Saido Ntibazonkiza. Tunaelewa uwezo wa Saido ni mkubwa sana, Godfather kutokea Bujumbura Burundi, na kesho ataanza namba 9. Na namba 10 atakipiga Faisal Mtoto. Tunaelewa uwezo wa Fai Toto ni mkubwa sana, na hapo kesho atarudi kwenye safu ya namba 10, na namba 11 ataweza kuipiga mtu mzima Fiston Kalala Mayele, na tunaelewa uwezo wa Fiston Kalala Mayele ni mkubwa sana, na hicho ndo kikosi kitakachoanza hapo kesho. Pita kwenye uwanja wa comment, niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi kikosi, kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama notification.